Kuna shida zao, kuna malalamiko yao bila kubagua. Idha saalaka ibadi anni, waja wangu wewe Rasulu wakikuuliza kuhusu mimi Mola wao, wana shida zao, wana mambo yao. Fa inni karibu, waambie niko karibu yao. Kufanya nini? Karibu yenu kwa nini? Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninaitika uito wa maombi ya yoyote. Ujibu da'wata da'i, ninaitika na ninajibu maombi ya yoyote idha daani, anaponiomba. Waislamu, huyu mlango uko wazi, ni mlango wa dua, mlango ambao wacha Mungu hawakuuacha. Usiachi hii zawadi ya mlango wa dua. Hakuacha hii zawadi Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, isipokuwa alipokea akawa mja wa kwanza wa Allah kupokea ujumbe huyo. Maisha yake yote aliishi Mtume ilikuwa ni dua. Akiingia muskitini ni dua, akitoka muskitini ni dua, akiwa na watu wamekaa kukikao kimekwisha anaweka dua, akitaka kulala aliweka dua, akiamka aliweka dua, akenda chooni aliweka dua, akitoka chooni aliweka dua, akitaka safari aliweka dua, akitoka safarini amerudi nyumbani aliweka dua, akitaka kuvaa aliweka dua, akivua aliweka dua. Waislamu kwa kila jambo aliweka mlango wazi wa dua, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajib lakum, wekeni dua, milango iko wazi, weka dua. Mungu anasema nitajibu. Na umma umekuwa uvivu kwa dua. Na mwanao mshike kidogo, muwekee dua, na mke wako muwekee dua, na mume wako muwekee dua, wawekee dua wengine usowajua. Waislamu wawekee dua, hata wasokuwa Waislamu wawekee dua. Mungu waongoze waja wako. Rasul aliweka dua juu ya Umar ibn al-Khattab, akasema Allah, weka Uislamu ndani ya kifua chake. Waombee dua, sio kuwalani na kuwatukana, na ambao sio Waislamu wawekee dua ya hidaya, wakuone kwenye upo, ni mama yako ni nani. Inua dua, inua dua. Dua ndiyo mukhul ibada, servo ya ibada. Waislamu ipende dua. Huwezi kumaliza kuswali, umemsujudia Mola wako, umembembeleza, ukamwambia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Allah, mpango wangu wewe ndio nakuabudu na wewe ndio nakutumainia, nategemea wewe. Alafu unatoa salamu, unasimama, unakwenda. Inua mikono kwa Allah, umdhalilikie Allah, umbembeleze Allah kwa maneno matamu. Mola wangu, mpenzi wangu, mkarimu wangu, Rahmanul Musta'an, muumba wangu, umenipa sija kuomba, umenistiri ya Rabbi, umeniruzuku ya Rabbi. Kubali aliyoyakupa Allah, yakubali uyasifu Allah. Naelewa mlango wako ni mpana Allah, ukarimu wako ni mpana, na mimi ni mja wako nisotosheka. Allah, mimi ni mja wako nisotosheka, na nafsi haijatosheka. Allah, nakuomba Allah, nakulilia Allah, nijibu Allah, nijibu Allah, nakuomba, mbembeleze Mola wako kwa lugha yako mwenyewe, kwa uslubu yako, sio Kiarabu kinasema, lugha yako mwenyewe kwenye kona. Baada ya swala mpembeleze, umetulia. Hii ndiyo dua Waislamu ya wacha Mungu ambayo Allah anasema innama yataqabbala Allahu minal muttaqina. Dua hizi Mungu anazipokea. Tunatakuagana usiku, tunawekeana dua, jameni, tuweke dua. Wenzetu wamechukua ni vyakula, wanasema tuombe Bwana, tuombe. Wameweka mikono yote, Bwana uliye mbinguni, jina lako lisifike, shetani aangamie. Wanaomba wanapokelewa.
Koma kwa jina la Yesu. Wanaomba kwa jina la kaka Yesu, wanapokelewa. Allah anawatazama, anatabasamu. Ona wale wa jamaa, mimi nawapa, wanaomba mwingine, wanapewa. Wewe unayemjua Allah, ukweli wa kumjua Allah, ibada ya swala unatoka nyumbani unakaa, ishi na dua. Nataka kusafiri jameni, dua jameni, hata hapa msikitini shekhe, nilitaka kusafiri kidogo, niinulieni mikono nipate taufiki ya Waislamu. Allahumma, Allahumma, shekhe, nimefanikisha mtoto kidogo jameni. Umekutana hata na ndugu yako wa kawaida bwana, niwekee dua, sio niwekee dua aende, niwekee za siri, niwekee hata na za wazi bwana. Sema tu niitike amin. Labda wewe unaweza kuwa na fursa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupokea dua yako. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallama anawatabiria maswahaba, anawaambia yuko mtu anaita Uwaisul Qarni. Siku mtasikia hilo jina, mmwambia waombeeni dua. Alikufa Mtume hawajamuona. Alikuja kuonekana wakati wa Umar ibn al-Khattab. Wanazunguka al-Kaaba, wanasikia mtu yuko anamuita jamaa yake, wewe Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni, mgeni kutoka mbali, kutoka mbali. Ili jina Mtume alisema, kuja kukaona ni kajamaa jamaa tu, na kenyewe akajua, bwana tuombee dua. Mimi wewe omba dua tu tuitike. Wewe omba dua bwana, huyu ndo Mtume alisema. Kati yetu kuna watu wana taufiki, mwambie niwekee dua, niwekee dua. Waislamu, penda dua. Anasema Rasulu, wastaqbilu amwaja albalai bidua, pambaneni na mawimbi ya matatizo kwa kukimbilia kwenye dua kila wakati. Dua na watoto, kaini kidogo tuinue dua. E Mola wetu, huyu ni usiku, usiku una mengi, usiku una makubwa. Allah, usiku una shari nyingi. Allah, tulaze salama, wanaotutafuta kwa shari tuepushe nao, wazuri tusogeze nao. Allah, usingizi uwe kheri, tuzawadie kudiriki baada alfajiri. Allah, amin. Allahumma salli wa sallim. Dua semeni tu. Sasa mimi nitasema, lakini hivi Mungu ananisikia kweli? Mungu, mimi nitasema tu, mbona simuoni? Allah huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko na nyie kokote, kokote yuko na nyie Allah tabaraka wa taala. Anataka tu muinue dua Waislamu. Wanasema katika yale ambayo labda yamesajiliwa mvitabu, sema mfalme mmoja alikuwa na binti wake mzuri sana, yale ambayo tumeyapatapata kwenye vitabu. Alikuwa na binti wake mzuri, amemlea, ameleleka mtoto katika nyumba ya mfalme vizuri sana. Tizama Allah, hata mwizi akiinua dua anapokelewa. Nasema Allah, mambo mazito pale, ule jamaa lazima nimlaze. Allah nijalie nimlaze. Ya, utamlaza tu, lakini nitakuhukumu yaumul qiyama, nitakuhukumu tu yaumul qiyama. Pokelewa dua. Amemlea binti wake vizuri, sasa ana hamu, amewaita wasaidizi wake, anaambia bwana, mimi nataka mtu ambaye atanioea huyu binti awe mcha Mungu, mtu ambaye anasali sana, mtu mzuri mwenye kumsujudia Allah, ndo nitampa zawadi binti wangu, nimemlea, naelewa uzito wenyewe, nimemlea. Wasaidizi wakasema, mzee, acha tuanze kupita pita mjini. Wanapita usiku na mchana, wanajifunza tutampata aje mchumba mwenye mfalme anakusudia mcha Mungu, usiku na mchana. Lakini siku moja usiku wakasema, acha kwanza tutimke tukatizame msikitini, msikiti imekwisha fungwa, katizame msikitini, labda tutamkuta huyo mtu, maanake mfalme anatuambia tumtafutie. Kumbe kuna limwizi jambazi mjini lilisha ibaiba sana, sasa linatizama, leo nitaiba wapi? Lizi labda lina dua yake nzuri. Nasema la, msikitini kuna saa tena nzuri sana, ile ndio ambayo nitaiendea. Kuja likachukua mlango likafungua, likaingia msikitini, limeiona saa hii, ndo mariziki yangu ya leo. Allah, Allah, hii ndo riziki yangu. Wanaiba viatu msikitini, wanaiba watu, wanaiba hapa tena wanafaulu. Anatoka pale, wallahi nimeiba Bilal, haukunionea place. Eh bana, wewe uliniwekesha Zimesha kwenda, wanaume humu wanaingia na Mungu azidi kuwalani. Walimuiba jamaa mmoja, alikuwa na magonjwa tabani, alikuwa na magonjwa hapa ya kiume, maumbile yameteremka huku, ukimwona tu unamuonea huruma ujamaa, ya Rabbi, mbona shapata matatizo ya wanaitaga mshipa, mshipa mzito sana, kikoi ndio anatembea, ameweka tu viatu twake twa kimaskini, mwizi hakujua ni cha wapi, amenyanyua wekaga. Mzee baada ya kuswali ametoka, watu wako pale nje, viatu amekosa, jamani, wameiba viatu. Mwizi aendagi mbali, anakaa pale anatizama tizama, nani ameiba viatu vyangu? Wallahi Mungu, Mungu nakuomba, mwenye alibewa viatu vyangu, nafungua kikoi, mpe haya magonjwa, sifi bila haya magonjwa Allah. Mwizi akasema nimekufa mzee, vile viatu hivi. Kwa hivyo wanapokelewa na wenyewe taufiki ya dua zao na matatizo yao. Huyu ni mwizi, kisha ingia msikitini, nimeona saa, lakini muda kidogo anasikia masauti ya watu, nimekufa msikitini ndani, mimi nimekufa. Sasa hapa nitanusurika? Mbona watu wanakuja wamechoka, basi wameamua twende msikitini kutafuta mtu, labda tutakuta mtu. Yule bwana akasema makubwa, acha nisali hapa, ni qiyamu laili tu, Allahu akbar. Akaswali wale jamaa wakaingia, aha, huyu ndio mfalme alikuwa anataka. Si unaona anasali mcha Mungu huyu, anaswali hamalizi, tungoje amalize. Naye anasema hawa jamaa wangoje nimalize waninyanyue kwa mfalme. Sema kama mfalme ndio ananipeleka na mimi mwizi, ya wasi waligundua. Akaswali amalize, nainuka anatizama, anarudi kuswali, labda anaongeza witri huyu, si witri, mbona zinaendelea kuwa balaa? Eh bwana mzee, sikiliza kwanza, utasali baadaye. Sisi mfalme katuita, katutuma tukupeleke, wewe ndio ulikuwa unatafutwa, mtu kama wewe. La ilaha illa Allah, nimekufa. Wazee, wazee, kuna nini? Wazee mmenishakia nini? Mimi nilikuwa na muabudu Mola wangu Allah, nilikuwa na kuabudu Allah. Hawa mabwana kunipeleka iwe kheri, Allah nikinge na shari zao. Mwizi anainua dua, mwizi anainua dua, wewe umeikimbia dua. Allah, hawa mabwana hawa, Mungu mnanipeleka. Pita hapa, mfalme anakuita wewe pumbavu, nimekufa mimi jamani. Wakanyanyua naye yuko analia, Allah nipe shari za hawa, nikinge na shari zao ya Rabbi, mpaka kwa mfalme. Eh bwana mfalme, ndio tumemtoa msikitini huyu. Wallahi anaswali mpaka alikuwa hataki kumaliza. Huyu ni mzima huyu, huyu si jambazi huyu. Naye anakaa macho anatoa. Ni kweli nilikuwa na swali mzee, nilikuwa na swali. Maobu nilikuwa na swali qiyamul layli mzee, wakanikatikiza hawa. Muabudu Allah na muomba khairi ya rabbal alamin. Kamwambia basi subiri. Mimi niliomba Mungu anijalie mwenyewe ataoa binti wangu au mtu mwenyewe atagunduliwa msikitini anaswali mcha Mungu. Dua yake ya mwisho, Allah naomba kheri za hawa watu na unikinge na shari za hawa watu. Mfalme anampa binti wake, anamuoza. Utanirisi hata nikishakufa, utakaa mfalme hapa, mali ni zako na vyote. Sasa msikilize dua yake usiku, yuko anaswali, analia, machozi yanatoka, anasema Allah, umenijibu muwizi, dua za wizi ya Rabbi umenijibu. Sasa kama ningekuabudu ukweli wa kukuabudu, nikakuomba dua za ukweli, Allah ungenipa vya kiasi gani? Ud'uni astajib lakum. Waislam, kaeni chini mumlilie Mungu dua, kimlango kiko wazi, hamuwezi kudhalilika. Taufiki ya Allah iko tayari. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.